Hakuna kitu sijafanya. Lakini unajua ule mtu nataka ni address ni contractor mwenye tunakupatia kazi. Kama wewe ni contractor na umepewa kazi na umeona kazi kuna tilabu, hakuna haja ya kufurutana, kwa sababu hii contractor alituletea kazi ngumu, hataki kutoka kotini, hataki tu negotiate. Sasa tumehang, mara anakubali tuna negotiate kidogo, kufika mahali analeta maneno mengine, lakini finally akakubali atoke. Lakini kitu kingine nataka nifunze hao vijana, unajua hii nini ya serikali iko na tabu mingi sana. Process ya serikali sio kama hii yetu ya CDF ama yangu yenye mnaweza niita tu wewe kuja tutengeneze hii. Project ya serikali inachukua muda mrefu, kwa sababu nyinyi hamna makosa kufanya maandamano, mimi sina makosa, hao watu wa ardhi pia hawana makosa, ni process ya serikali ndio ilitupatia hii tabu yote. Lakini leo mimi nataka niambie contractor huyu mwenye amekuja, umetuambia by the end of November utakuwa umemaliza. Kitu ya muhimu kwanza, ukikuja kwanza kustructure hii kazi, ile kazi yote hata ya mkono, hata ya kuuza chai, make sure imetoka kwa hii kijiji ya watu wajua wafili hii kitu imerudi. Na kwa sababu ni watu wa media nilikuwa nataka waende ndio tuongee na hao watu. Hata mimi nimetafuta nyinyi sana. Jaja na hakuna kusistosi kuja ojengo. Kingine kimaona kityo oret nebo boisiet. Lakini amache akine atindoi ng'alek akine kabisa. Mungosistosi ole ng'omwamin akot ane angen ng'alyo. Mimi nataka niongee kuhusu mambo yenye yanaendelea kwa nchi yetu, na mara mingi mimi nimesimama imara kwa sababu ya ukweli. Ile mambo yote nimekuwa nikisema kuanzia pale awali ya kwamba rais wetu na serikali yake, kwa sababu sisi tulitoka kwa hiyo serikali, walikataa kufuata katiba. Hata mtu akipata court order hawafuati. Na hiyo maneno nilisema kuanzia kitambo, wanataka kuturudisha kwa maneno ya 1960s, maneno ya era ya KANU na KADU, ile mtu mmoja alikuwa anaongoza nchi. Mimi kwanza nataka nishukuru judges wetu, kwa maana yale walirule hawakurule kwa sababu ya niaba ya mtu, walirule kwa niaba ya Kenya na sheria ya Kenya ile tulidunga 2010. Na ndio huwa mimi nasema kila siku, kama hatuwezi tukafuata sheria yenye ilibadilishwa juzi 2010, hii katiba ingine mnatafuta ni ya nini? Kama huwezi ukatengeneza ama ufuate ile sheria ya sasa yenye tulibadilisha, alafu bado unatusukuma atutubadilishe katiba, kuna sheria ingine mpya. Na ndio nilisema hivi, watapeli katika Kenya hii ni wengi, watapeli wakubwa wakiongozwa na Uhuru Kenyatta. Si ati anataka kubadilisha katiba ya kusaidia Wakenya, kuna lengo na mipango yao, lakini kwa sababu judges wetu walihurumia Wakenya wakafuata katiba na sheria yenye iko sasa ili walirule. Na nimeona hawa judges Wakenya wengi 80% to 85 90% wanawaunga mkono. Wale wachache wenye unaona wanapiga kelele ni hao wakora wa State House wenye wanakula mandazi State House na pesa ya Kenya. Tunataka tuwaambie sisi kama viongozi, sisi kama raia tunaunga hawa judges mkono 100%, na hata tunataka tuwaambie hawa wenye wanataka kuapili, muapili haraka, kwa sababu wale judges watano sio wenda wazimu, na hakuna judges wengine hapo mbele watakuwa na akili zaidi kushinda ya wale wote. Ni kitu moja, na wanaelewa sheria na wanaelewa kazi yao. So muapili kwa haraka sana, ili mnyoroshwe tena, ili muache wa Kenya wapate uhuru na wapate haki yenye inatakikana katika taifa la Kenya, kwa sababu hatuwezi sema tumebadilisha katiba na mambo mingi inaendelea. Na niliwaambia vizuri sana, na mimi nikisema watu wanafikiria sielewi kenye nasema.
Niliwaambia huyu Matiang'i ako na kichwa kubwa na tumbo kubwa na akili kidogo. Kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili kidogo. Na mimi niko na sababu, kwa sababu nasema hivyo. Matiang'i, by election zote zimefanywa taifa la Kenya, anatuma polisi kwa by election, polisi zaidi ya 1,000 na anapanga eti fulani apate hiyo kiti. Juzi ametuma polisi kule Bonchari, raia wamerebel. Ametuma polisi Juja, raia wamerebel. Ametuma polisi Rurii, raia wamerebel. Mimi nataka niwaambie, hiyo ndio maneno judges walikataa. Hatuwezi tukatumia polisi kwa njia mbaya, na ndio huwa mimi natetea polisi kila siku, nasema polisi wetu hawana makosa yoyote. Polisi wetu wanafuata amri na sheria, na ndio mimi nataka niambie hata nyinyi polisi, mkipewa amri na sheria, wewe enda tu, lakini piga mguu chini, usifanye sana ujinga Matiang'i. Nataka pia wewe upime useme huyu mtu ananisukuma penye haifai, kwa sababu kwenda kupiga raia wenye wanataka kupiga kura kutafuta haki yao inasaidia nini? Na hiyo tumekataa na tulisema kuanzia mapema, lakini Mungu ni mkubwa, kwa sababu pia wale watu wa ODM walikuwa wameenda kuungana handshake na kina Matiang'i, walikuwa wanafurahi sisi watu ya tangatanga tukipigwa. Sasa hata hawa walinyoroshwa huko Bonchari, sasa wameelewa kumbe hii maneno ni makosa. So tunataka tunyoroshe sheria ya Kenya ikuwe mzuri, kwa sababu lazima tuambiane ukweli, lazima tuambiane ukweli kama Wakenya, na tunataka tuambie Matiang'i, na nataka nirudie tena, na nataka nianze na IG. Nimesema mara mingi, IG Mutyambai, mambo ikiharibika katika taifa la Kenya, wewe ndio utafungwa, sio mtu mwingine, sio rais, sio mtu mwingine. Jua hiyo. Ya pili, IG Mutyambai, angalia kwa ukuta yako, tumekuwa na IGs wangapi katika taifa la Kenya? Ninarudia tena, angalia ukuta yako, tumekuwa na IGs wangapi katika taifa la Kenya, na ujiulize maswali, walienda wapi? Pia nataka niambie Kibicho, tumekuwa na PSS powerful, na ninarudia tena, wakiongozwa na kina Zakayo Cheruiyot na kina nani, walikuwa wanafikiria hawa ndio Mungu. Angalia ukuta, walienda wapi? Hiyo ndio maswali mtaka mjiulize. Tulikuwa na Moi, yeye mwenyewe ndiye alikuwa sheria, akisimama na akipenduka hivi watu wote wanapenduka, lakini mwisho alienda chini ya miti akongoja Mwenyezi Mungu. Leo ni hayati. Hata wewe Uhuru, jua siku yako inakuja. Usitese Wakenya. Wakenya saa hii wako na tabu mingi. Contractors wa counties wanauziwa mali yao kwa sababu hawalipwi, kwa sababu national government haileti pesa. Raia wanatupigia kelele hapa, wanatafuta kazi, wanafikiri sisi labda tuko na kazi tumeficha. Tunataka tuambie Uhuru Kenyatta, wakati tulianza kuanzia 2013, 2012, 2013, 2017 tulifanya kazi mingi, tukapanga mambo mingi, lakini ulianza kupanga sasa, ati hutaki kutoka, hutaki kwenda nyumbani. My friend, I want to tell you, you have to leave. Anza kufunga virago zako, nenda nyumbani. Hii Kenya hakuna squatter. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Hii Kenya ni ya watu wote. Lazima tuambiane ukweli. Hii maneno mmetutisha, mnataka kutufunga, sijui mnataka kufanya nini. Mimi niliuliza hawa swali rahisi. Sasa mtu kama mimi Sudi, mnanitumanishia polisi 300. Mngenitumanishia Keringi ya assistant chief. Eh? Huyo assistant chief wangu Keringi angekuja aniambie Sudi, basi wewe inatakana kwa police station. Mimi nafuata yeye nyuma. Tunaenda police station. Sasa mnatuma polisi 300, mlitumia sijui milioni 4. Karibu zaidi mnatuma ndege. Sijui nini. Ujinga ile hujaona siku nyingine katika taifa la Kenya. Na hiyo ndio maneno sisi tunataka tuseme, tunakemea na tunakataa. Hata hii maneno ya COVID, mnataka advantage naye sijui nini. Kitu ya kwanza, sisi kama Wakenya tunaabudu Mwenyezi Mungu.
Fungueni kanisa. Tutaenda, kila mtu atafuata sheria. Na wacha niambie hao, sijui wanatembea na Kenya gani. Hii maneno ya kusema ati mkifunga inji ati ndio corona haitatembea. Wacha niambie nyinyi siri. Raia wako na shida mingi, hata hawana barakoa. Hata raia hao wanakaa tu pamoja, hata ukikuja hapo utaona, na hata ukienda madisko ya mchana siku hizi wanajaa huko. So the best thing, mfungue inji na akili na mfungue makanisa. Mwache kujifungia huko State House, alafu Matiang'i anajifungia Nyayo House, alafu akikuja anadanganya rais. Mwingine kichwa kingine kubwa tuju hapo, unaambia jitibu, anakuja anadanganya rais. Mwingine pale anaitwa Murati Mlevi 24/7 anadanganya rais. Sasa rais ule wetu amepotea, mpaka inji imepotea. Watu wengi hawawezi kukula. Kuna watu wengi watoto wao wanafukuzwa shule sasa hawawezi lipa fees. Na hiyo ndio maneno sisi tunasema tutabadilisha. Na unajua watu wengi wanaonanga wanasema oh, sisi watu wa takataka nini? Hapana. Unajua hata mimi naongea kwa Raila Odinga. Na nimemwambia baba, unajua wewe uko na ujuzi kama sita hivi. Unajua kupanga chaos, unajua kupanga hii, unajua kupanga hii, na unajua pia maneno ya sheria kidogo. Lakini William Ruto na sisi sasa tunajua kupanga ukarabati ili ya kusongesha nchi mbele. Ndio unaona siku hizi tunaongea na Raila kidogo namna hii, tunajaribu kule tutengeneze namna hii nchi itanyoroka. So wewe Uhuru na watu yako, funga virago, wewe enda nyumbani na utuachie tupange nchi hii. Sisi hatusupport William Ruto kwa sababu ni Mkalenjin, tuna support kwa sababu ya capacity ya kichwa yake. Eh? Hatusupport yeye kwa sababu ni Mkalenjin, atusaidie na nini? Hata ingekuwa Mkalenjin mara 100 na hana akili, atatusaidia na nini? So sisi tuna support mtu mwenye ako na akili. Ingawa vile mimi naambianga watu, kuna watu wengi wanaongea Kiingereza mingi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanajua Kiingereza, lakini ukiambia apanga hata kikasi kidogo hapo hawezi panga, kwa sababu ila akili ni ile ya vitabu tu, alienda akasoma A B C D A, ndio ni nyinyi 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 nyinyi. Na ndio niliomba rais nikamwambia siku nyingine ingewezekana unipatie mimi mkarabati 6 months peke yake niongoze nchi, hata wewe utafurahia na uniambie endelea. Kwa sababu nilikuwa nataka niwacha watu wa media waende. So nyinyi mnaweza tembea. Ile fitina ni watu ya fitina.